Wakati huu naomba tu mnipe maoni yenu, mnipe mapendekezo yenu, mnataka mimi nitakuwa mtumishi wenu, tunawatumikia. Na zawadi kede kede zinaendelea.
Hujambo na karibu. Bila shaka ni ndani ya Kenado Media ambapo tunakuletea taarifa za hivi sasa. Christina Shusho ambaye ni msanii wa Injili tokea Tanzania aongea baada ya kutrendi kwa mitandao za kijamii kote Afrika Mashariki. Sasa ngoja nikuletee habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo tuelekee madukani, kisha nitakuwa nikirejea na habari hizi kiundani.
Welcome to Kula Homes, your perfect Airbnb retreat nestled in Utawala along Eastern Bypass, just opposite the AP camp. Our well-furnished rooms boast friendly corridors, beautiful and fully equipped living spaces, generous kitchens, cool bedrooms, and pristine washrooms. Kula Homes is more than accommodation, it's a home away from home, offering you a cozy sanctuary for an unforgettable stay. Experience comfort, style, and convenience in every corner. Book your stay today and elevate your Airbnb experience with Kula Homes.
Sasa karibu za ndani zaidi. Msanii tajika wa nyimbo za Injili hapa namzungumzia Christina Shusho amezidi tu kutrendi. Sasa ni siku ya 8 akizidi tu kutrendi hasa hapa nchini Kenya. Kumbuka msanii huyu atakuwa anakuja hapa nchini Kenya mwishoni mwa mwaka huu ili kutumbuiza sherehe za kukaribisha mwaka wa 2024. Sasa Wakenya wengi tu wamezidi kufanya challenge zake kupitia YouTube na TikTok, huku wakizidi kuthibitisha namna msanii huyu amekuwa akitoa maneno ama lyrics za nyimbo zake kutoka ama direct kutoka kwenye Biblia. Sasa msanii huyu ameonekana mwenye furaha ama ameonekana kufurahishwa na Wakenya namna wanavyomwongelea na pia wanavyofanya challenge pale TikTok na mitandao nyingine za kijamii. Amekuja na kusema kwamba ako tayari kusikiza Wakenya na pia kurekebisha mahali ambapo Wakenya watahisi kwamba anaenda sivyo ndivyo.